Chelewa lakini. Jamani.
Ndugu wangu tena.
Yaani umenigandisha hapa muda wote huo mimi nakusubiria. Tunachelewa ujue.
Udugu wangu, niko napanga panga nguo huko, si unajua nakaribia kuhama mwezio.
Unahama?
Nahama.
Mbona ghafla unahamia wapi tena?
Historia ndefu. Kwani unafikiri mimi nilipenda kuhama humu ndani? Baba mwenye nyumba yangu. Baba mwenye nyumba
Kafanyeje?
sio mtu mzuri kabisa. Yaani siku mbili zilizopita tumetoka kubishana asubuhi. Wakati nafagia natoa uchafu ndani kupeleka nje, nikapigwa shoti ya ghafla kwenye mguu. Yaani naomba mguu kama sio nimepigwa sindano ya ganzi gani?
Hayo mapya tena. Kwa hiyo baba mwenye nyumba inamaanisha mchawi ama nini?
Baba mwenye nyumba sio mtu mzuri kabisa.
Kwa hiyo ni mchawi huyo mbaba.
Ni mchawi, afu Mungu alivyomlani sasa na yeye. Na yeye kaparalyze yupo kijijini kwao, kaja kufuatwa na ndugu zake hapo. Kapigwa shoti ya kwenda, yupo kijijini kwao kaparalyze. Kaja kufuatwa na ndugu zake hapo.
Hilo jipya. Kwani nyewe mlijuaje kama huyo ni mchawi huyo mzee?
Yaani sio amekuja mtabiri. Huyu mtabiri mwenyewe namfahamu na Dar es Salaam nzima wanamjua. Ndio akasema huyu mzee mchawi, huyu ndo alokutegea vitu hapa mpaka mguu kawa hivyo. Hajatuficha hata kitu kidogo, yaani hata chembe.
Hili la leo jipya tena.
Ndio hivyo na udugu wangu, uchawi wa baba mwenye nyumba.
Pole lakini kwa leo kukuta na mume wako. Utamsalimia umpe pole zake.
Twende tu.
Ila pole shoga yangu. Ngoja tuanze stori baadaye.
Asante.
Sikia sasa mwanangu. Najua sasa umekuwa pamoja na mimi.
Kabisa.
Leo kuna sehemu inabidi twende. Unakumbuka tulimwahidi mkuu kwamba kuna sehemu tumepata kishindo.
Kabisa. Familia. Kabisa.
Sasa kuna kijana nimeshaona na hela. Sasa yule inabidi tumkute sasa hivi. Kwa hiyo inabidi twende mwanangu pale tukachukue zile hela chapu na haraka. Inabidi ufanye ujiandae ili twende tukamvamie ile dogo.
Sasa hivi au kesho haina kipingamizi.
Sasa hivi fanya hivyo, jiandae twende. Chapu.
Twende zao.
Umeshajiandaa tayari?
Baba kabisa.
Zai, Zai,
Abe dada.
njoo hebu mara moja.
Abe dada.
Vipi, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa namalizia kufanya usafi huko ndani.
Okay. Unajua mdogo wangu, tangia ile tatizo lako la kuanguka pale limenikosesha amani sana.
Hata mimi dada linanikosesha sana amani.
Unaweza kuniambia kisa cha huyo binti mchawi?
Kuna siku tulikuwa tumesimama mimi na Sharo. Tumesimama pale tunapiga piga zetu story nini. Yeye huyo binti mchawi akapita mara ya kwanza. Akatusalimia pale akapita. Akaja mara ya pili tena akapita. Hatujakaa sana tena akapita mara ya tatu. Mimi sikujua ana shida gani. Ile tu kuachana mimi na Sharo, kumwacha pale kuondoka, mimi kuondoka. Ile nikakutana naye njiani akanisimamisha. Nilipokutana naye njiani akaanza kunipiga mikwala. Oh, achana na Sharo, sijui nini. Oh, da nzima unajua kuwa Sharo ni mume wangu wa ndoa. Kwa mimi nahisi shida kubwa ni yule binti.
Du, I say, pole sana mdogo wangu. Kwa hiyo unafikiria vipi kuhusu huyo mwanaume? Utaachana naye au utaendelea naye?
Mimi siwezi kumwacha sababu nampenda. Alafu isitoshe tuna miadi ya kuoana.
Oh, wenyewe hao. Karibuni.
Hivyo mtabiri, kwa tunapita pita na mizunguko yetu tukakuona hapa. Kaambia rafiki yangu twende tukamsalimie, nimeona si vibaya kumwacha.
Ya, ni kweli kabisa.
Siku zote undugu wa nazi hukutania chunguni. Kwa hiyo sisi ni kama ndugu tu, kwa sababu wote tupo katika mji mmoja. Kwa hiyo umefanya vizuri sana kuja kunisalimia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Sawa mtabiri, ila mimi nichukue nafasi hii kukushukuru kwa sababu bila wewe mimi na mpenzi wangu tungeteketea, maana umefichua kila kitu ambacho tusichokijua. Yaani nakushukuru sana, umefichua vitu vingi vingi ambavyo sisi wenyewe tulikuwa hatuvijui.
Usijali binti, hii ni kazi yangu kurudisha mji wa babangu katika hali yake ile ya mwanzo.
Sawa mtabiri, asante sana. Asante.
Lakini mtabiri, mbona kama haupo sawa?
Ya, ni kweli sipo sawa.
Kwa nini?
Nimegundua kuwa weusi wana tabia ya kukopi na kupesti, wakati weupe wanaumiza vichwa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Weupe wamegundua dawa na vipodozi wakawauzia weusi ili wajipake wawe weupe, lakini weusi hawajagundua dawa wala vipodozi ili wawauzie weupe wajipake wawe weusi. Je, hapo hamuoni kama weusi wapo low?
Sasa mtabiri, unatushauri vipi?
Mimi nawashauri kitu kimoja. Nendeni mkawaambie weusi kwamba sio wao kwa sababu ni weusi ndio kichwani wapo G. Hapana. Wanaweza wakawa wa kwanza au wa pili, lakini kwa sababu wana load na wana eyes, lakini pia wawe makini.
Sawa mtabiri, tumekuelewa.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, karibuni.
Aya, asante.
Asante.
Hodi humu ndani.
Ni karibu.
Fresh kama kawa.
Makaa.
Mishe vipi?
Fresh.
Kreti shilingi ngapi?
13,500.
13,500.
Eh.
Okay. Okay. Hapa.
Kuna hii lemon, kuna vampora hapo, kuna zile mwenyeji hizo. Eh, kuna utaka wewe.
Sawa sawa.
Eh.
Aise, kumbe zipo kama zote.
Eh, zote kama unavyoona hizo kabisa.
Sawa.
Zote.
Hapa oya.
Eh.
Sikia mwanangu.
Eh.
Tunachotaka sisi ni pesa. Tunajua pesa unazo. Tunachotaka sisi ni pesa. Toa pesa zote ulizokuwa nazo. Umesikia? Weka pesa.
Usichelewe babu.
Natoa, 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 natoa.
Weka zote, weka zote, weka zote. Weka zote, weka zote. Sitaki kupoteza muda. Kachi, kachi. Kachi. Juma.
Oya, achana naye tu sawa.
Lete na hii. Moja. Tulia.
Wewe mwanangu, pamoja sana mwanangu, umefanya kweli yani.
Babelo. Kimunda.
Unajua nini?
Yule dogo mwanangu tumemkomesha. Sasa hapa tunajua tunafanyeje? Hapa tunampelekea mkuu milioni 1, alafu sisi tunagawana milioni 2 2 ile.
Ehe.
Sawa.
Ah.
Umeshamaliza eh?
Sikupingi mzee baba.
Wewe yote niachie tu mimi mwanangu.
Ndio maana nilikuwa nashangaa, nilikuwa unapendeza pendeza mwanangu. Najua
Ndo maisha haya hapa. Wewe mzee baba, wewe mwanangu kuna tatizo.
baba. Tatizo gani?
Kuna tatizo mwanangu, tuondoke.
Mwanangu.
Wenzetu.